Nimekuleta huku ni kwa sababu unatakiwa utambue ni kwa nini mpaka sasa unamiliki hicho kitabu. Unazo siku 3 za kutoka kwenye huu msitu.
Oya, unataka kwenda wapi? Nirudishe ulikonitoa kabla sijachukua maamuzi ya kukubaka. Unanielewa?
Okay, wacha tuone.
Oya, nasemaje? Mimi ndo Mr. Kilainishi. Nyesi imenipa siku 3. Mimi hapa dakika 3 tu. Nasemaje? Mnitoe kwenye hili pori. La sivyo nitawanyoa chao wote vipara na hamtaamini kwamba mimi ndo Mr. Kilainishi. Na kama issue ni hiki kitabu, simje mchukue tu kitabu chenu. Niacheni huru na maisha yangu. Ila anasemaje? Sio kinyonge. Nitatoka tu. Mimi ni wa tauni. Nitatoka tu kwenye hili pori.
Zela! We Zela!
Amema.
Em, njoo hapa.
Halo. Samani, namba ngeni, naongea na nani? Ha, kumbe ni wewe shoga yangu. Za siku nyingi. Jamani nimejua kukumisi. Haya, basi ngoja nikutumie location. Alafu ukifika zaidi tutaongea vizuri. Okay, sawa. Haya, poa.
Shida nini unatoka huku unakimbia kimbia kwa umechanganyikiwa wewe?
Mama, kule ulikoniagiza nimekutana na vibaka wamenikaba, ila kuna mkaka mmoja ametokea amenisaidia.
Ni nani aliyosubutu kukaba mwanangu mtaa huu? Unamjua huyo mtu?
Hapana mama, mimi hata simjui.
Ameukaba sehemu gani?
Amenikaba hapa shingoni mama.
Wewe nenda ndani.
Sawa mama.
Cheza na kitu chochote, sio mwanangu. Uliyemkaba umelikoroga, utalinywa.
Hatujafikia mazoea ya kushikana shikana, eleza ulichoniitia niondoke.
New Beats.
Pole tu, nilikuwa nakutania. Kwa ndo umechukia hivi.
Sheila, ni utani gani tunachapana makofi? Eh? Una nia gani na mimi?
Samahani Loni, ndio maana nimekuomba msamaha, nimekosea.
Siko sawa kwa sasa. Umeshaniharibia mood. Acha ngoja niende. Tutawasiliana baadaye.
Shoga yangu, ndio ulivyopendeza hivi.
Kawaida, nashukuru Mungu. Wewe mwenyewe umependeza. Vipi ulikokuwa?
Safi.
Naona maisha yamekung'ekea, umenenepa mwenyewe mashallah.
Wewe mwenyewe naona umenenepa.
Eh? Nashukuru Mungu. Niambie lakini.
We, humu kwako
Eh, ni kwangu.
kuzuri.
Kawaida tu, maana alionikuta. Anajua Mungu.
Tena.
Ndio hivyo.
Na kuzuri bwana, nimekupenda.
Ah, asante. Namshukuru Mungu hivyo hivyo tunapambana.
Ai, vipi mwenzangu sasa hivi?
Ah, Mungu anasaidia. Ila mwenzako majanga alinikuta, kwa ndo nikaona nikimbilie kwa shemeji yako.
Umeolewa?
Eh, hivyo hivyo ndo ya kuforce.
Usiniambie. Mama mbishi wewe.
Shemeji yako kanipa ujauzito. Nani yule peke yake? Ha. Kanipa ujauzito kaenda zake. Kwa hiyo nimefanya mchakato mpaka nimepajua pake, ndo hapa nimekuja tule wote ujauzito kuanzia mwanzo mpaka kiama.
Si unajua tena wanaume wetu haya. Yaani hapo umefanya la muhimu la muhimu. Unajua wanaume bongo anakupa mema ya kutelekeza.
Kawaida, lakini sikushauri kufanya ujinga kama niliyofanya mimi ndugu yangu. Pambana tu na maisha yako.
Oh, kuna mgeni dada vipi?
Safi.
Karibu.
Asante.
Hapo shoga, bwana unaye na unatamba naye mjini.
Yaani na ndoa ninayo na natamba nayo, bwana ndo huyo. Google kama roti. Ila na atanyoka mwaka huu. Ha.
Hapo shoga yangu, mimi naona nikuache. Nilikuja nikuone kama mzima, afu kisha niwahi, kuna mahali fulani hivi nataka niwahi.
Kuhusu uzima, mimi mzima wa afya. Ila tatizo hujakaa shogangu. Kwa hiyo ulikuwa unakuja kuniona tu au la? Maana sijakuelewa.
Usinifikirie vibaya. Siku nyingine nitakuja, tutashinda wote, tutapiga story, afu ndio naondoka. Ila sasa hizi kuna mtu naenda kumwahi.
Shemeji yetu nini maana ufeli. Haya, okay. Twende nikusindikize. Si umetaka hivyo.
Oya, vipi?
Safi.
Kama kaa.
Kama kawaida.
Sikia, hapa sio sehemu salama sana ya kuongea. Nilikuwa naomba ongea namba yako ya simu alafu tajua. Umesikia? Sio sehemu salama sana ya kuongelea hapa. Unajua wife yuko ndani. Wewe niandikie namba yako alafu tajua.
Namba yangu ya simu ya nini?
Nishakwambia hapa sio sehemu salama ya kuongea. Hebu nielewe basi, jaza namba chapo. Mimi nitakupigia afu utajua. Wewe, huyu nani ambaye umemleta humu ndani?
Huyu ni rafiki yangu Tekla. Kwani kuna shida gani?
Rafiki yako. Kwa hiyo umeanza kuleta hadi marafiki humu ndani.
Jamani, kwani kuona marafiki zangu?
Hivi wewe umekaribishwa humu ndani. Tena unakaribisha mtu mwingine. Wewe una akili timamu wewe?
Yaani katika maisha yangu sijapata mwanaume mwenye Google kama wewe.
Sasa mimi ni mwanaume wako.
Yaani kukaribishwa ndani ni mwangu.
Mimi ni mwanaume wako. Nakuuliza, mimi ni mwanaume wako? Sasa sikia. Ukiendelea na huo utaratibu na wewe mwenyewe utatoka humu ndani. Nielewe kabisa kile ninachokuambia.
Ila wewe, eti nitatoka humu ndani. Nielewe ninachokwambia. Nitoke niende wapi?
Ah, kama tunabishana.
Tunabishana, sitaki tukutishie. Kama unaongea upuuzi nikusikiliza tu eti haya. Kwa marafiki na wenyewe kuleta ndani. Hapana, sijaiona mimi.
Basi sawa, haina shida, fanya wewe ndio mwenye kinga.
Yaani
Ila nitakuonesha.
New Beats.